Nianze labda nikuulize wewe Mtanzania ambaye sasa hivi unanitizama na nitake kujua vitu kadhaa kutoka kwako kuhusiana na swala zima la mitandao ya simu. Wewe unalichukuliaje swala hili? Umeshasajili simu yako? Na kama hujasajili, unaelewa taratibu na changamoto mbalimbali ambazo waliokutangulia wanazipitia? Basi ninaye mmoja kati ya wadau ambao wanakwenda kuzungumza swala hili kwa kina na kirefu zaidi, kukuonyesha njia ambazo yeye kazipitia, lakini mtazamo wake na maoni ka taasisi na mamlaka husika ambazo zinashughulikia masuala haya ya usajili wa laini za simu.
Mimi naitwa Salum. Salum ama Masai.
Wewe umeshajiandikisha au kujihakiki katika alama ya vidole kwenye laini yako ya simu?
Nashukuru Mungu nimefanikisha zoezi hilo siku ya juzi. Tangu mwezi wa tatu nimekuja kupata namba juzi. Umeona?
Changamoto kubwa ambayo umeipitia ni ipi?
Kwanza kabisa kuna jambo moja ambalo ningependa kuishauri serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Magufuli. Swala la kusema kwamba NIDA, mimi naweza kusema kibinafsi, mimi nilivyoangalia kwanza waandaaji wa NIDA walikuwa bado hawajajiandaa rasmi. Umeona, zoezi hilo bado hawajajiandaa rasmi. Lilihitaji muda mrefu sana. Kwa mfano, walihitaji wachukue muda kama vile kitambulisho kile cha wanasema cha kupiga kura, jinsi kilivyokuwa kinachukua muda taratibu unavyoenda, labda tuseme mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 kwa taratibu ile. Kwa mfano, nakupa mfano hayo ulioko kwangu mimi mwenyewe. Mimi binafsi nakaa nje ya nchi, nje ya Tanzania, na ninafanya kazi, ni mwajiriwa. Haya, baada ya kusikia kwamba tunabadilisha pasipoti, tunabadilisha masuala ya NIDA na nini vitu kama hivyo kujisajili, nikaona nirudi nyumbani mwezi wa tatu nije nifanye procedure hizo. Nimeingia mwezi wa tatu, fikia sasa hapo ni mwajiriwa. Nimeingia mwezi wa tatu nikajiandikisha NIDA. Tangia mwezi wa tatu nafuatia moja kupata juzi mwezi wa kwanza, na maana wa tatu, wa nne, wa tatu, wa 10, wa 11, wa 12 mpaka wa kwanza, miezi minne. Ni nani mwajiri anaweza kukaa kusubiri ndani ya miezi minne huko kwamba unaambia nafuatilia kitambulisho? Sababu ukienda uhamiaji wanakuambia tuweze kubadilishia pasipoti yako bila kuwa na nini? Bila kuwa namba ya NIDA. Wakati una pasipoti ya zamani, mimi nilidhani kwamba serikali ingetambua mtu mwenye pasipoti ya zamani, sababu tayari ni pasipoti ya thibitishwa ni Mtanzania. Kwa wakati anasubiri namba ya NIDA, atoe ile pasipoti yake ya zamani, anaenda kama uthibitisho, anapewa pasipoti ya sasa mpya. Wakati huo kajiandikisha namba ya NIDA, yule mtu anaweza kurudi kwenye shughuli zake au alipoajiriwa. Baadaye namba ile itamkuta akiwa aidha baadaye anarudi likizo nyingine, atakuta namba ipo kama ipo, anamsubiri kwa ofisi ya mtendaji. Hilo ndio jambo la kwanza. Na ukija kusema kwenye swala wanalosema kwamba kwenye kuzima line, sio nataka kuzima line za simu na vitu kama hivyo. Kwa mimi binafsi naona kwamba ni kuipa mitandao yote ya simu itapata hasara kubwa sana kwa sababu moja. Licha ya mitandao ya simu, hata wananchi wenyewe asilimia kubwa wataathirika sana kwa sababu moja. Kuna watu ambao biashara zao wanategemea njia ya simu. Nikupe mfano. Labda mtu anaweza kuwa na duka la jumla, anauza maji kwa jumla. Yale maji anasupply kwa wateja wadogo wadogo. Kwa wale wateja wadogo wadogo kuna mtu atampigia simu kwa bwana, hem deliver maji, anachukua maji yake apakia kwenye bajaji, ile bajaji inaenda kudeliver ile maji sehemu za Mwenge au za Kitandale au za wapi, vitu kama hivyo. Umeshaelewa? Sasa ukisema unamfungia line kama tayari umemuua mtu kiuchumi, bado hapo tena kabisa TRA irudi kwenda kumdai ule mtu baadaye tax yake kulipa tax. Ni kwamba tayari unasema kwamba unawatetea, tunasema kwamba msemo wao wanasema kwamba wanatetea wafanya biashara, tayari unamuua mfanya biashara. Hilo la kwanza. La pili, umemzimia line. Jiulize mfano mwenyewe umezimiwa line usiku. Una mgonjwa ndani, bahati mbaya, sisi ni binadamu tunaishi kama kwa njia ya spana. Una mgonjwa ndani, bahati mbaya mgonjwa kazidiwa usiku. Yule mtu anapokaa ni kichochoroni sana ndani, anahitaji apate msaada wa simu kumuita dereva au mtu wa jirani amtafutie usafiri kumchukua mgonjwa ndani. Umemzimia simu, unamsaidia njia gani? Kwa hiyo ina maana kwa haraka haraka wanaturudisha mfumo wa zamani wa posta. Kama sio posta, basi ni ule mfumo wa zamani, uandike barua umpe kondakta wa basi kwa bwana, ukifika kijiji fulani idondoshe ile barua. Umeona? Kwa atakayeokota ndio mtafute mlengo wa barua. Ndio atarudisha system ya zamani. Ambapo kwa mimi binafsi naona bado serikali haijajiandaa kwa swala la kitambulisho cha NIDA. Walitakiwa kwanza kingine. Unaona mfano, kwa mfano mimi nimefuatia NIDA mnaita Kibamba. Unafika pale huduma unayoipata pale ni tofauti. Saa nyingine wanakuambia kwamba network hamna, umeona? Unakaa unaambiwa kwamba network hamna, usubiri, si network. Watu wameamka saa 12, wako mimi siku moja nimeenda pale saa 11 kamili. Shida yangu nipate namba nipeleke uhamiaji. Nimekaa pale kutokea saa 11 mpaka saa 12 jioni sijapata ile kitu. Mtu mwingine hana uwezo. Mimi sasa nilikuwa na uwezo wa kujihudumia, kuna mama ntilie pale. Na uwezo wa kujihudumia chakula nini na kinywaji. Mtu mwingine hana uwezo wa kujihudumia chakula kile maeneo yale pale. Tayari bado umsimamisha mtu shughuli. Mtu mwingine afanya kibarua apate riziki. Sasa jiulize, yule mtu wa namna ile atatafuta vipi riziki ikiwa umemkalisha pale masaa 12?
Kwa utaratibu wao kiujumla, ningesema naishauri serikali yangu wabadilishe utaratibu kidogo, basi hiki swala lingeendelea kama vitambulisho vya kupiga kura, au wawaruhusu Watanzania tusajili hata kwa kutumia vitambulisho vya kura. Mtu aenda kitambulisho chake cha kura, passport yake asajili. Mfano naweza kupata na mfano mwingine hai. Mimi nimesafiri sana, nashukuru Mungu nimesafisha macho ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Mimi ninavyotambua sasa hivi nimeondoka nimeenda nchi fulani. Hata bado nimekwenda ni Canada, nateremka airport, au nimekwenda nchi yote mfano hata nchi jirani Kenya, unateremka airport. Ukishateremka airport, sababu una mawasiliano na namtafuta mwenyeji wangu, niweze kupata mawasiliano kwa mwenyeji wangu. Kwa kitu cha kwanza unachokifanya wakati unamtafuta mwenyeji wako, sawa? Unachokifanya wakati unamtafuta mwenyeji wako, watakwambia ita passport yako tukusajilie line ya simu. Utatoa pasipoti, ukitoa pasipoti yako utasajili line ya simu kutumia pasipoti yako, utaendelea communicate. Sasa leo ukisema kwamba unazima line mpaka watu wote wana NIDA, mgeni yuko hapa, kuna wageni wengi, kuna tuseme wa Nigeria, kuna watu wa taifa tofauti tofauti wako hapa wanafanya kazi hapa. Hata kitambulisho ndio utamsajili vipi yule mtu? Kwa hiyo utamzimia naye line kwa sababu ana NIDA. Ina maana unampa Mtanzania, unampa uraia mtu ambaye hakupaswa kuwa raia, kwa sababu ukisema unampa mtu kitambulisho cha uraia NIDA, mtu ni Mrundi yuko hapa anafanya kazi, hana kitambulisho, unamzimia simu na unataka akasajili kwa NIDA. Ina maana umempa yule Mrundi kuwa raia. Ni moja kuongeza, unataka kuongeza watu kwenye nchi yako. Kwa hiyo mimi naona ni system ambayo walioko kwenye group la NIDA washinda kuitafakari sana ile kitu. Sawa, ni sawa, ni jambo zuri kujitambua, sababu tumechelewa sana. Watanzania tulikuwa tuna kitambulisho cha uraia. Ukienda wenzetu, nchi za wenzetu wanaita ID, umeona? Hautumii passport. Ukifika kwa wenzetu umeenda hospitali kwambia onyesha ID, unatoa kile kitambulisho cha uraia ndio ID yako, unapata huduma, matibabu, kila kitu. Lakini sisi tulikuwa tunatumia passport. Ukienda kutibiwa bila kutoa ID yako, unatoa passport. Sawa, tulikuwa tunatambua kama ID. Kuna Watanzania wanaishi nje. Unawatafakari vipi Watanzania wanaoishi nje, utawasaidia kitu gani? Kuna vitu vingi sana serikali inatakiwa itafakari vitu kama hivyo. Wewe leo unasema kuna watu wameajiriwa nje wanafanya kazi, mfano tu kuna watu wako Maomani, wako Saudi wanafanya kazi za uasigeli. Kuna watu wako nje wanafanya mining, mfano Zambia hapa. Kuna watu wako mine wengi wanafanya Zambia, sababu ndio profession yangu nayokuambia. Kuna watu wako Kongo wanafanya kazi mine, ni Watanzania wako na makampuni yameajiriwa kule. Yule mtu hawezi kujiamulia yeye akapanda basi au ndege na kwenda Dar es Salaam kusajili NIDA au kwenda nyumbani Tanzania kusajili NIDA wakati uko chini ya himaya ya mzungu. Mzungu anaweza kufukuze kazi pale. Leo mzungu atakwambia subiri likizo yako. Kuna watu kwa mfano mimi binafsi mimi nafanya kazi, mimi naenda off mwezi mmoja. Nafanya kazi miezi mitatu, umeona, mwezi mmoja nakwenda off. Sawa, wewe utatumia mwezi mmoja off. Sasa mtu mwingine hana nafasi, yuko chini, yule hana professional, yule yuko kama mwajiriwa tu wa kawaida. Kwa sababu mtu kama mimi napata mimi mwezi mmoja sababu ni professional. Umeona, nafanya kazi sababu nakuwa na jeuri ya cheti changu kwamba cheti changu cha professional yangu ya mine kitanilinda. Yule mtu hana professional kaja tu pale ni operator hizo ya mashine au ni operator hizo ni truck driver, utampa msaada gani namna ile? Kwa hiyo kuna vitu serikali, yani system hii kwa jumla itawarudisha watu, yani ni sawa wale wako nje wasitambulike kwamba wao ni Watanzania tena, sio Watanzania. Ukisema kwamba
Unamaanisha kwamba kabla ya hili tukio kuanza, basi serikali ilipaswa kujifunza kutoka kwa mataifa mengine yamefanya nini?
Exact. Yani ndio swala sahihi kabisa. Kabla ya kufanya kitu chochote, kabla ya kuamua jambo lolote, sisi kama Watanzania, mimi nashauri mawaziri, sio mheshimiwa rais, nashauri kwa mawaziri. Mimi nashangaza kwa kuna swali moja najiuliza sana kukosa jibu. Huwa nasikia baba waziri wa mambo ya nje kasafiri kaenda nje ya nchi. Huwa najiuliza ameenda nje ya nchi kujifunza kilichoko nje ya nchi au ameenda nje ya nchi kwa mazungumzo na mtu bayana bayana. Sasa mimi ninavyojua kwa mimi binafsi, sasa hivi hapa nilipo binafsi, nikisema nakuja kukaa nyumbani nafanya kitu fulani, nitafanya kitu sababu nimejifunza kutokana na nje nimeona. Sasa yule waziri ajiulize swali, anapotoka hapa hana idea nchi ile, anateremka mfano Marekani, au ameteremka mfano Uingereza, waziri wa mambo ya nje ameteremka, anahitaji communication, aongee na familia yake. Sasa anatoa passport yake na anapewa line, anasajili line, anapewa line. Sasa kwa nini na sisi tusijifunze kupitia kwamba kwa wenzetu tuone wenzetu kwa wanaishi vipi? Kenya tusiende mbali, tujifunze Kenya hapa. Kenya passport unasajili unapewa line yako. Una passport upewe line, unauza vitu viwili. Wewe ni foreigner, leta passport yako. Wewe ni Mkenya, leta ID. Ndio kama hivi tunavyoenda siku na ID.
Umezungumzia swala moja la kuhusiana na wafanyabiashara kupoteza sana wateja wao. Unafikiri hili swala litaipunguzia serikali mapato au haitoathiri kwa namna yoyote?
Kwa mimi binafsi na imani itaathiri sana kwenye mapato ya serikali. Kama wanavyosema wanatarget yao mapato, itaathiri sana kwenye mapato ya serikali. Kwa sababu kama nilivyokupa mfano hai, kuna watu wengine biashara zao sio kwamba lazima, kuna mtu yuko dukani lakini anategemea biashara kwa simu. Kuna hawa machinga wanauzauza mitumba hawa. Wale unaona kwa mfano mtu anauza ana kibanda cha mtumba auza magauni sio hivi nini. Yule anauza wanafunzi. Kwa ana namba za wanafunzi wake, anapoleta mzigo, kuna sasa hivi tumeletewa teknolojia ya WhatsApp. Mtu anaweza kawa na mzigo mpya dukani akaweka kwenye grupu.
La WhatsApp bwana, nimeleta mzigo mpya. Kwa mimi binafsi nimekaa hapa nikaona rafiki yangu hapa bwana duka hili kaleta mzigo mpya, acha niende. Sasa leo hii hana, umemfungia mtandao ule, alafu kesho unaenda kumdai tax. Anafanya nini biashara? Ategemee mpita njia.
Lakini swala hili lipo kisheria na kawaida ya sheria ni kwamba inakata huku na huku, haiangalii upande mmoja.
Sawa, hatujakataa, ndio maana tumesema kwamba hatujakubali, hatujaelewa swala moja. Tumekubali kwamba ni swala la sheria na utaratibu mzuri, kwa sababu tumechelewa, tulikuwa tuna uraia, ile ni sawa sana uraia wetu. Tunapata sasa uraia leo kwamba mtu anatambulika mimi ni Mtanzania kutumia ID, kujitambulisha, sio passport, kwa sababu sio watu wote wana passport. Watu wengine wako tu ni nyumbani hajasafiri, lakini ile ID itakufanya ambayo ni NIDA, ile kadi ya NIDA, kitambulisho cha NIDA kitakufanya kutambulika ni Mtanzania. Tajidai sehemu yote, najivunia Utanzania wangu, niko sehemu yote, naonyesha ID yangu mimi ni Mtanzania. Lakini vile vile bado pamoja kwamba tunasema kwamba serikali ni sheria, lakini sheria yetu iangalie tunajenga vipi. Mfano mmoja ulioko hai, kuna bwana mimi nilikuwa nimeongoza naye, nimekwenda naye NIDA. Unaambiwa mtu akati cheti cha babake cha kuzaliwa, cheti cha mama yake cha kuzaliwa. Yule mtu mfano lika la kwetu ile. Wazazi wamezaliwa miaka ya zamani, vyeti vilikuwa hamna mambo ya vyeti hao. Vyeti vimekuja miaka sasa hivi. Unaambia mtu aita, unaambia mtu kalete akafanye procedure ya mahakamani, kiapo mahakamani. Kiapo mahakamani alipia shilingi 5,000. Yule mtu ana uwezo wa kulipia shilingi 5,000, ni mtu wa mtaani, sio 5,000, sio 10,000 kiapo nalipia. Mimi 20,000, si mimi nakumbuka nimelipia kiapo. Wewe umeenda kulipia viapo. Unaambia mtu akalipia kiapo, hana uwezo wa kupata 20,000. Ina maana unamnyima haki yake, sio Mtanzania. Sema basi kiapo akapate mtu bure, au bwana wewe kwa sababu ni Mtanzania, ndio maana kuna mtendaji, balozi, mwenyekiti wa mtaa. Anatambua nani wa mtaa wake, nani mkazi wa mtaa wake. Haina haja kumtuma mtu akafanya kiapo mahakamani. Mchukue yule mtu aende kwa mtendaji wake ama balozi wake. Balozi anamwandikia barua, itaenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti si itaenda si kwa katibu, sio kwa mwenyekiti. Baada ya ile barua ile mtu achukue barua yake aende, tayari NIDA ameshatambulika na nani? Na balozi kwamba ni wa mtaa huyo hapa. Sio kama mtu akawape mahakamani. Mahakamani mtu mwingine anaenda, anafika mahakamani, hajawahi kanyaga hata mahakamani tangu kuzaliwa kwake. Anaambia 20,000, hana hata hiyo shilingi 1,000 ya kula, nauli ya kufika mahakamani hana. Au kuna wao anauza matunda barabarani, utampa vipi? Utamwambia yule mtu aende mahakamani kwa njia gani? Tutafakari vitu kwa yani mimi naweza kusema mawaziri wenye jukumu hilo waitafakari kwanza, siangalie level ya ule mtu wa juu, angalie kwanza kichwa kwanza, waangalie level ya mtu wa chini. Yani mtu wa chini, anza kumwangalia mtu wa chini, muuza nyanya, muuza kitunguu, ataacha genge lake saa ngapi? Ameamka alfajiri saa 12 ameenda kununua nyanya si Tandale, kaja kuweka nyanya. Alafu huyo huyo tena unaambia enda kakae kwenye foleni ya NIDA masaa 12, na watoto wawili nyumbani kazalishwa, ana baba ana nani, wana labda wamezalishwa watoto wanao nyumbani. Ndio uliona kwa Makonda hapa wameandamana wazazi wengi hawana watoto. Labda mnakuta mzazi wa jukumu lile anauza nyanya, anauza vitunguu. Utamsaidia namna gani? Akakae masaa 12 kwenye NIDA anasubiri kitambulisho cha NIDA, unamsaidia njia gani? Lazima tutafakari vitu vingine kwanza ya. Na bado ukisema lazima wale wale Voda Tigo wanalipa tax wale. Kitendo cha kuazimia mitandao wakisema wanazima, sababu sio wao wanazima. Ni nini wanasema ni TCRA wanazima, sawa. Sasa kwa sababu wanazima wale Voda Tigo, unategemea watakulipa tax na kuja next time watalipa kama ilivyokuwa wanalipa mwanzo. Kwa sababu tayari wamepata hasara. Labda wana wateja 1,000, umwazimia wateja 700, wamebakia wateja 300 ndio wanafanya kazi. Utakuwa sikumaitia kampuni hasara. Ni kunamfukuza, tunasema tunamkaribisha mwekezaji, na maana unamfukuza mwekezaji, umkaribishe mwekezaji. Utaratibu upo ulikuwa unawezekana kabisa kwa swala jepesi, ndio maana kutambulisha chakula. Kitambulisho cha kula kinadhihirishwa ni Mtanzania, hilo la kwanza. La pili, kuna driving license inadhihirishwa ni Mtanzania. Cha tatu, kuna passport inatambulisha ni Mtanzania. Cha nne ndio NIDA. Basi mtu katika hivi vyote hivi wakati anasubiri namba ya NIDA, mpe uhuru akatumie driving license au akatumie kitambulisho cha kula. Kakosa vile vitu akatumie passport, kakosa hivyo vitu basi atumie mtendaji. Mtendaji ndio ampe jukumu la nini? La kwa swala la kupata kita namba ya NIDA. Unaandikisha leo, unaambia baada ya miezi 3 utapata namba. Sasa watu wangapi watasubiri miezi 3? Serikali ingetambua swala, isingetambua sikupeleka si Kibamba, si Kawe, si wapi. Kama imeamua kuwekeza hizo mashine za NIDA tuseme, ingechukua kila mtaa, tuseme kila kitongoji, wanaita nini kata, si kila kata. Labda mfano mtolee mfano labda Magomeni, si ndio? Basi labda kuna mitaa, kuna kata nini, mikata mbili au tatu, si ndio? Basi imepewa kwa mtendaji wa pale, bwana mtendaji huyu, mtendaji huyu, mtendaji huyu. Kwa hiyo mtendaji angedili na watu wake, na mtendaji huyu angedili na watu wake, na mtendaji huyu angedili na watu wake. Tungefaulu, zoezi kuwa rahisi sana. Ni kama jinsi unavyoandikisha kula zamani. Kwani kula unaendaga sehemu moja, umeenda Kawe au umeenda Kibamba au umeenda wapi? Hamna hiyo kitu. Shuleni nakumbuka, mimi nakumbuka mara ya mwisho naandikisha vitambulisho kwenye watu kwa naenda mashuleni, unakuta wamekuja kama shule hapa eneo ile hapo, wameenda shuleni wameweka mashine yao pale, mnaandikisha kitambulisho ya nini? Kujipiga kula.
Na mnaenda shule mnajipanga, mnaandika. Oh, kila eneo linaenda kwenye shule ya karibu na kwao. Na ilikuwa linaenda zoezi. Ushasikia kwenye mambo ya vitambulisho vya kura watu walalamika. Watu kulalamika ilikuwa zoezi jepesi. Sasa hii kitu kwanza imeitengenezea mazingira ya rushwa, hiyo iko open. Sawa.
Kwa nini?
Unakwenda kufuatilia kichwa, wanasema ni kitambulisho cha utaifa cha taifa mwenyewe. Unafika pale kwa kitambulisho cha taifa, mtu mwingine anakuja nyuma, anajuana na mtu fulani pale. Anapiga simu sababu anajua na ule mtu, anakuja nyuma yake. Akifika pale anampa shilingi 20,000. Anakuacha kwenye foleni, anaenda Mbeya, aenda anapiga foleni, anaandikishwa, anapewa, anaondoka. Wewe baki unamsubiri sababu huna chochote, huna uwezo huo. Tumeona, sio kama ni vitu ambavyo tumevishuhudia, tumeona. Mimi nimekaa pale karibia, nilikuwa naenda kila siku ya sababu natetea kazi yangu. Sasa mpaka saa hizi sijapata bado vitu, bado sijabadilisha bado nyaraka zangu zinazoniruhusu mimi kwenda kazini. Na mimi mwezi likizo yangu kwa inaisha Disemba. Huu ni mwezi wa kwanza namaliza. Ninajiuliza kwa kila siku ya Mungu kazi yangu kumtumia mwajiri wangu email kwamba bwana, mimi hapa nilipo na matatizo ya familia. Nimeshaua baba, nimeshaua mama. Sasa nafikia tu nitaua mpaka watoto. Umeona? Kwamba nimefiwa na baba, nimekaza nimefiwa na mama. Nimekaza mimi mwenyewe nimelazwa, nimeenda hospitali nikajilaza hospitali nijipige picha. Nimeanza kuona shuka naumwa, niko ita. Sasa mpaka lini itaenda hivyo? Kwa sababu ya namba ninapoteza ajira. Nikipoteza ajira nikirudi mtaani huku ndio tena ajira yenyewe ya serikali lazima tena nitoe hela tena kuipata ile ajira. Au nenda mjua fulani ndani ndo anipe ajira. Kwa vitu kama hivyo serikali inapaswa iangalie. Sio kwa kweli kwa mheshimiwa, mimi naomba pongezi sana. Naomba pongezi sana Mheshimiwa Rais. Tulichelewa na amefanya vitu vinaonekana na amefanya Watanzania wana discipline ya pesa, Watanzania waheshimu pesa, Watanzania wana maisha. Nimekuja mimi nilikuwa miaka 3 sijakuja nyumbani. Lakini nimekuja nimeona hivi nimefurahi sana. Kaweka heshima, ni heshima imenyooka. Sasa hivi mtu hata shilingi 500 anaiona ni pesa. Zamani mtu alikuwa anakaa baa anatumia laki laki ngapi sasa. Lakini hao wa chini ndio wanaomwangua, subiri mpaka yeye Mheshimiwa Rais afanye. Wao wanasafiri, ndio maana umepewa uwaziri, wewe unasafiri. Chukua la nje, njoo jifunzie nyumbani. Sio mpaka rais leo ajitokeze, unaona rais ajitokeze siku kwenye soko. Si bwana nimesikia mtendaji kala hela, si wewe ondoka. Wewe waziri ulikuwa wapi? Mimi namkubali sana Mheshimiwa Jafo, Selemani Jafo. Namkubali sana katika watu ambao katika viongozi mawaziri za kusema Mheshimiwa Rais, yani wale ni viongozi nao. Kuna Selemani Jafo, Kigwangalla, yule Ummy Mwalimu, wale ni mawaziri binafsi mimi nawakubali sana. Ni mawaziri mwenye msimamo. Huyu Palamagamba huyu ni waziri mwenye msimamo, umeona? Wasubiri mpaka mfano Jafo asubiri mpaka rais afanye, anafanya yeye kama yeye. Tujifunze vitu kama hivyo. Mtu unaenda nje na kopi namna sasa mtu msukuma toroli mpaka sasa hajapata NIDA na ana simu anataka mke wake nyumbani ndo akipata 500 aweke mle ndani M-Pesa sio 1000 atume 500 nyumbani abaki na 500. Unamzimia line atasaidia. Anasukuma toroli Sinza. Familia yuko Mbagala au familia yuko Gongo la Mboto. Kwa hiyo hapana daladala aende kupeleka matumizi arudi tena huko.
Kwa hiyo unamaanisha waziri mwenye dhamana ya mawasiliano hatimizi wajibu wake ipasavyo?
100% waziri mwenye dhamana ya mawasiliano kwa hajajifunza. Yaani naweza kusema amechukua tu jukumu kama kaliamua yeye kama yeye. Ndio maana akajiuliza swali, je, kama alikuwa ukifuatia swala laini, anatakiwa angalie nje. Nimekupa mfano wai. Ule yeye mwenyewe binafsi anasafiri anaenda nchi za nje, waga anakuwa yuko online. Sasa anafika nje ya nchi anaweka line ya nchi, anachukua passport yake anasajili. Basi waruhusu wa Tanzania kwamba jamani, passport yako sajili kwa passport yako, sajili kwa kitambulisho chako cha kura cha leseni yako. Baada ya hapo ukipata namba ya NIDA unaenda kuconfirm, baadaye una namba ya NIDA, ndio mtu aendelee kuwa hewani. Leo ukisema unawazimia watu, kuna watu kwa na M-Pesa kwenye simu, umwatia hasara Voda, watu watatoa zile pesa zao mle ndani. Kuna mtu anafanya biashara ya kibanda cha M-Pesa, leo inabidi atoe pesa yote, anaogopa anafanya biashara ya pesa sababu simu itazimwa na kuna hela mle ndani. Umemtia hasara nani? Tigo, umemtia hasara sijui Voda, Halotel, wote umewapa hasara wale. Kuna mtu anaishi maisha yale ya M-Pesa. Hapa tunaona hapa wako wanaishi maisha ya M-Pesa, vibanda vidogo vidogo, bado haja confirm line ya NIDA yake haja confirm. Umemtia hasara yote, itabidi afunge kibanda.
Wito wako kwa hizi mamlaka husika?
Mimi ningeiomba serikali kama kweli waziri wa husika wanasikia, ningeomba kwanza, jambo la kwanza wabadilishe utaratibu wa kujisajili. Kwanza lisiwe na kikomo. Hilo ni zoezi ambalo linatakiwa kuwa na kikomo. Watambue kwamba wanaojiandikisha wote mle ndani wengine ni wafanyakazi wa serikali. Anatakiwa aripoti kazini saa 12, atatoka jioni, atapata saa ngapi muda wa kujiandikisha? Mpaka awe Jumamosi, Jumapili mapumzikoni kwake ndo ajiandikishe. Mwingine apumzika Jumapili ndo anajiandikisha. Kwa serikali mimi ningeiomba kitu kimoja, ili zoezi waliendeleze liwe ndio zoezi tu, yani tena ikiwezekana kabisa kwa ushauri kamili, wangefanya kitu kimoja. Hapa kibanda cha hapa mashine ya kitambulisho cha kura, hapa kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo unatoka kwenye kura unahamia kwenye NIDA, unaenda mbele.
Zoezi linaendelea. Kwa hiyo vyakula na NIDA viende kwa pamoja. Hapo unatoka kwenye kula na hamia kwenye NIDA. Na sasa leo unawatoa watu kwenye NIDA. Baada ya wiki 2 utaleta kwenye kula. Sasa tunaenda uchaguzi. Utaleta watu kwenye kula tena urudi kwenye jua lile lile. Wakati ilikuwa ni njia nyepesi pale ungeweka kitambulisho mashine ya kula na mashine ya NIDA vingekaa pamoja. Na immigration wakae pamoja. Waendelee, zoezi liendelee. Vitu vya kujifunza tunaona nje, tunaona. Sio mpaka uende shule. Vitu vingine havihitaji shule, unajifunza tu kwa kuona kwamba okay, saizi hapa tunapigana na NIDA. Alafu baada ya NIDA ikiisha tunaenda kwenye kitambulisho cha kura. Warudishe tena watu kwenye jua. Wewe mweke mtu hapa apige aandikishe kura, akimaliza anahamia kwenye NIDA. Kutoka kwenye NIDA anaenda kama ni masuala ya immigration, anaondoka, anaenda, ameondoka tayari moja kwa moja, warudi tena. Zoezi ilikuwa jepesi. Na ushauri wangu wa serikali wachukue vile mashine warudishe kwa watu. Ndio maana kuna mimi najiuliza swali kila siku, najiuliza serikali ya Tanzania. Wenye viti na makatibu kata wana kazi gani? Kazi yao kuandikisha tu makaratasi ya sijui vibali vya kaja kaombe NIDA nini? Weka mashine pale, akae mwenyekiti, akae katibu kata, akae nani, wakae pale kwenye hizo wanazile ofisi za kata, ndio watu wajiandikishie kila ofisi ya kata. Ofisi ya kata zina kazi gani? Kata amewekwa mtu yule kata kwa sababu gani? Kwamba mimi naona kama mnampa mshahara wa bure tu mtu wa kata. Basi chukua ile mashine, baadaye kuiweka Kibamba halmashauri sijui, itoe ile mashine leta kwenye kata. Kwa katibu kata pale. Bwana wewe si mtu wa kata ofisi yako nakuletea askari wawili. Tuna askari wa kutosha. Askari yule hapo utaanza kuanzia asubuhi mpaka saa 2 usiku au mpaka saa 6 usiku kama alivyofanya Makonda. Kaa hapo watu waandikishe.
Naamini umeweza kujifunza kitu kizuri sana kuhusiana na kile ambacho tulikuwa tunakizungumza siku ya leo na wahusika kwa namna moja ama nyingine. Nadhani mmepata nini ambacho kinaweza kikawafungua masikio ili kuhakikisha kwamba zoezi hili linakuwa ni la manufaa kwa Watanzania wote, lakini basi na serikali iweze kupata faida kwa kile ambacho imetarajia kukifanya ili kuweza kuhakikisha kwamba inaweka uchumi wetu vizuri, lakini masuala ya usalama na kile ambacho imepanga kukifanya kuhusiana na hizi usajili wa laini hizi, basi moja kwa moja utakuwa umeelewa vizuri sana. Mimi naitwa Cassidy Fulgence, nyuma ya kamera tulikuwa na Charles Joseph. Sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Ciao, bye bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.